Vera Moraa, KTN.
Na Rais William Ruto ameukosoa uongozi wa kaunti ya Nairobi mbele ya Gavana Johnson Sakaja kuhusiana na hali mbaya ya usafi na ukosefu wa mpangilio wa jiji. Akizungumza alipohudhuria ibada ya kuadhimisha miaka 70 ya kanisa la AIC katika eneo la Ziwani, Rais Ruto amesema inasikitisha kwamba mji mkuu wa Nairobi unalemazwa na mzigo wa taka zilizotapakaa. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Jeff Kirui, Rais Ruto amedokeza kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi imeafikia makubaliano ya ushirikiano ili kurembesha taswira ya jiji.
Kwamba jiji kuu la Nairobi linazidi kukabwa na tatizo la maji taka, uchafu na ukosefu wa mipangilio ni suala dhahiri ambalo limevutia hadi jicho la Rais William Ruto.
Nairobi cannot continue to be the city in the filth. We are in the final stages of signing an agreement with the private sector on how we are going to clean this city. It cannot continue the way it is.
Akizungumza eneo la Ziwani mjini Nairobi alipohudhuria ibada ya kuadhimisha miaka 70 ya kanisa la AIC, Rais Ruto amelalamikia hali mbovu ya usalama na uchafu katikati ya jiji ambayo inashusha hadhi ya mji mkuu wa Kenya.
Tuko na giza sehemu nyingi, na kukiwa na giza tuko na mambo ambayo mnajua yanaendelea kule kwenye giza. Shetani anapenda mahali penye giza, ndio anazungusha mambo maovu. Lazima pia city yetu ya Nairobi isiwe na matope, barabara za matope, barabara ambazo ziko hivi hivi.
Rais Ruto ambaye baadaye alihudhuria ibada ya kanisa ya AIPCK katika ukumbi wa Kasarani alitumia fursa hiyo kupigia upatu juhudi zake za umoja wa hivi majuzi, ikiwa hatua ya maafikiano ya ushirikiano kati ya muungano wa Kenya Kwanza na chama cha KANU Fresh chini ya uongozi wa mwenyekiti wake Gideon Moi.
I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime.
Don't listen to the naysayers, those who speak evil of your good deeds. Do not be afraid of them. Do not be intimidated by them. Remain focused so long as your conscience is clear.
Haya yanajiri wakati tetesi zinazidi kuchacha kuhusu malengo na nia upande wa serikali kumvutia kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kugura upinzani na kushirikiana na serikali. Jeff Kirui, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka hapa Nairobi, utaniruhusu nipate angalau kopo la maji. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.